Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com, tumefanikiwa kufika katika wilaya ya Rombo na hichi ni kijiji cha Marangu, na jambo ambalo limetuleta hapa ni kuja kuzungumza na baba mzazi wa Akwilina ambaye alifariki kwa kupigwa risasi Februari 16 mwaka huu, ambapo kulikuwa na maandamano ya Chadema kuelekea kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na mambo ambayo tumeweza kuzungumza na baba, ameweza kuzungumza mambo mengi na amesema kwamba mpaka sasa hivi ana siku ya 4 hajaoga kutokana na mshtuko ambao ameupata mara baada ya mtoto wake kufariki dunia. Lakini kingine ambacho amekizungumza ni kwamba anasema kwamba amemsomesha kwa tabu sana mtoto wake, na amemsomesha kwa kuuza mayai wakati mwingine, lakini pia amemsomesha kwa kuuza maembe na vitu vingine vidogo vidogo. Ameiomba pia serikali kuweza kufanya haraka uchunguzi wa jambo hili na pia kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Moja jambo ambalo anasema amelifanya katika kuhakikisha kwamba binti yake anasoma, pamoja na kuuza kuku, kuuza mayai, pamoja na kuomba fedha ndogo ndogo kwa baadhi ya watu ili kuhakikisha kwamba mtoto wake anaweza kusoma. Jambo ambalo ameliomba pia serikali ni kuhakikisha kwamba anafanya uchunguzi na kuweza kumtia mbaroni yule ambaye ameweza kuhusika. Pia amesema kwamba kama atakuwa na uwezo ataweza kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli kwa ajili ya kumweleza tukio hili. Hii ni Ayo TV kutoka Rombo mkoani Kilimanjaro.
Akwilini Shirima leo
Baba mzazi.
baba msasi. Siku ile unasikia tukio limetokea Dar es Salaam kwa ajali ya kupigwa risasi akitoka shule akielekea huko alivyojua, sisi hatujui huko ni Kinondoni, sijui ni wapi. Kwa tukio Akwilina akapigwa risasi akafa. Tukio kwa kweli hilo limetupa mshtuko nyumbani, mpaka akili mpaka leo hata Mungu ajui maji, hata kuoga sijawahi kuoga kwa mshtuko huo. Mimi naomba serikali tusaidie. Mtoto wangu nilikuwa namtegemea kama yai, sasa ameniacha hoi. Kwa hivyo bwana, naomba kama ni serikali kweli au ni polisi, huyo polisi atafutwe, apelekwe kotini. Basi mtoto tumepambana kuuza kakuku, kuuza tukaranga, kandisi, yai, mwembe kama huo hapo naona, parachichi, basi na kuomba msaada nje kwa jamaa zangu.
Kwa sauti.
Akwilini Shirima leo
Baba mzazi.
baba msasi.
Hebu elezea siku hiyo ilikuwaje, siku ya tukio ulipopata taarifa.
Siku ile unasikia tukio limetokea Dar es Salaam kwa ajali ya kupigwa risasi akitoka shule akielekea huko alivyojua, sisi hatujui huko ni Kinondoni, sijui ni wapi. Kwa tukio Akwilina akapigwa risasi akafa. Tukio kwa kweli hilo limetupa mshtuko nyumbani, mpaka akili mpaka leo hata Mungu ajui maji, hata kuoga sijawahi kuoga kwa mshtuko huo. Mimi naomba serikali tusaidie. Mtoto wangu nilikuwa namtegemea kama yai, sasa ameniacha hoi. Kwa hivyo bwana, naomba kama ni serikali kweli au ni polisi, huyo polisi atafutwe, apelekwe kotini. Basi
Umemsomeshaje mtoto wako labda?
mtoto tumepambana kuuza kakuku, kuuza tukaranga, kandisi, yai, mwembe kama huo hapo naona, parachichi, basi na kuomba msaada nje kwa jamaa zangu.
Maneno yako
Ya mwisho alikuja hapa akaniambia bwana kwenda shule. Nikamwambia ndio ufike salama. Yeye anasema baba, mimi nakwenda kwa sana. Ambia basi nenda ufike salama mwanangu. Kwenda kwa rais.
angekuwa na uwezo
Ingekuwa na uwezo ungekwenda kumuona bwana.
kumweleza nini?
Kumuuliza tukio.
Anisaidie. Rais nisaidie bwana, niko maskini. Bwege, unajua maskini bwege. Ndio sasa nao. Ule muuaji ningekumbana naye bahati mbaya na Wanyembe ndio huyu, basi tungejua tungefanya nini. Lakini bahati mbaya hakamatwi. Ndio maana serikali mtafute. Naomba serikali nisaidie kuboresha, sina hata nyumba ya kulala. Nilikuwa namtegemea AKWILINA, leo AKWILINA simuoni. Mimi naishi kwa shida sana. Majengo, hata kula shida.
Mimi naitwa Godfrey TZA.